Ni mkutano kuelekea mchezo namba 64 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao Young Africans Sports Club maarufu kama Kariakoo Derby. Mchezo huu unakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho Novemba 5 kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni. Kabla tujaendelea na mkutano, nitoe nafasi kwa wapiga picha mnato kupata picha zetu hapa mbele, mimi pamoja na coach Roberto Oliveira pamoja na nahodha Shomari Kapombe. Karibuni. Asanteni sana. Ni mkutano wa kiufundi ambapo makocha na manahodha ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini wanazungumza namna ambavyo timu imejiandaa kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari ambao mpo hapa kwa niaba ya mashabiki wengi wa ligi kuu ya NBC walioko majumbani wakitufuatilia sasa hivi, basi tutaomba muulize maswali yanayohusiana na mchezo wa kesho, na kwa yeyote ambaye anadhani ana swali basi atasogea eneo hili la kulia kwangu hapa, basi ili atakapouliza swali aweze kusikika vema. Na moja kwa moja tunaanza na Simba Sports Club ambao ni wenyeji, na tuko tayari hapa na coach Roberto Oliveira pamoja na Shomari Kapombe. Coach, by the way, do you know that people are calling you Mr. Objective Football?
Yes, important. I change my nickname now is Mr. Robertinho.
Is it okay for you?
Yes, no, it's okay. Mr. Objetivo because I like too much talk about our performance. I have my plan for play well and win. I don't like talk too much about the some points because about that I have objective. Play well and win.
Thank you, Mr. Objective Football, Roberto Oliveira, aka Robertinho.
Yes.
Okay, thank you. Now it's your good time to give us info about the technical preparation of your team ahead of this Kariakoo Derby.
Okay. Have a question?
Yeah, please start by analyzing technical preparation of our team.
Okay, listen. Listen. For me, no, derby is derby. Everything is possible, okay? It's the first point. If football don't have, it's not exactly science, okay? Everything is possible during 90 minutes. But I respect our opponent, okay? Because we have a good strategy for tomorrow. Every game we have a new history, okay? But I believe too much in our capacity. I believe too much in the quality of the players. And I have good relationships with the players. It's very, very positive for one ready coach. And I have opportunity tomorrow to repeat the same good performance and win. It's our objective. If for me, I like too much. Derby for me is don't have stress because I like too much football, stadium full, Maracanã, 200,000 people. I like too much. For me, football is pleasure. It's not stress. About that, I believe too much in our capacity, in my players, in talent of the players, consistency of positive result, and I respect my opponent too.
Thank you, coach. Now, I received 5 questions from the media. Yes, the first question.